Kuwa jeshi la polisi nchini limepiga marufuku mikutano yote ya ndani ya vyama vya siasa kutokana na madai kuwa mikutano hiyo inatumika kupanga uhalifu na chuki dhidi ya jeshi la polisi na kupanga mipango ya uvunjifu wa amani. Jeshi la polisi limesema kuwa limeongeza umakini zaidi hata kabla ya tukio la kuuawa kwa askari wake wanne katika tukio la ujambazi wa kutumia silaha. Tupate taarifa zaidi.
Kufuatia mauaji ya askari wanne yaliyotokea kata ya Mbande Temeke kwa watu wanaodhaniwa ni majambazi kuvamia benki ya CRDB na kuwaua askari hao kwa kutumia silaha za moto, jeshi la polisi limetangaza kiama na kuwataka wahusika wote kujisalimisha. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limehusisha tukio hilo na Umoja wa Kupinga Udikteta Tanzania UKUTA kufuatia matamko ya baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wamesikika katika majukwaa ya kisiasa wakihamasisha wafuasi wao wawashambulia askari wa jeshi la polisi. Kauli hiyo imetolewa na kamishna operation na mafunzo wa jeshi la polisi nchini Nsato Marijani Mssanzya wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amekiri kuwa mazoezi yanayofanywa na polisi yamelenga kukabiliana na hali yoyote ya uvunjifu wa amani.
Tukio hili ni dhahiri ni shambulio dhidi ya polisi na sio tukio lililofanyika ili kuiba pesa kwenye benki ile. Sasa nini kimejitokeza? Mara baada ya tukio lile, watu ambao hawana mapenzi na jeshi la polisi, na yawezekana wengine ni sehemu ya hao wahalifu, walianza kuandika mitandaoni kubeza mazoezi ya jeshi ya polisi yaliyokuwa yanafanya, kukebei mazoezi hayo, na wengine walikuwa wanafikia hatua ya kushabikia kuuawa kwa askari hao na kusema wangefurahi kama idadi ya askari waliouawa ingekuwa kubwa kuliko wale wane.
Akizungumza kwa hisia, CP Mssanzya amepiga marufuku mikutano ya ndani yenye viashiria vya uchochezi na hata ikifanyika kwenye majukwaa watamshusha mhusika na kumfikisha kwenye mkono wa sheria. Amesema jeshi hilo limebaini kwamba mikutano hiyo imekuwa ikitumika kuchochea wananchi na kuwahamasisha kuvunja sheria za nchi na kufanya mapambano na jeshi la polisi. Aidha, CP Mssanzya aliwataja askari waliouawa katika tukio hilo wakati wakibadilishana lindo kuwa ni E5761 CPL Yahaya, F4660 CPL ya Tibu, G9524 PC Tito na G9996 PC Gaston, na raia wawili waliojeruhiwa aliwataja kuwa Ali Chiponda na Azizi Yahaya, wote wakiwa wakazi wa Mbande.
Katika mazingira kama haya, mazingira ya msiba, si jambo la busara kufanya matendo ambayo yanavunja sheria za nchi, matendo ambayo yatalazimika polisi kuingilia kati ili kusimamia sheria za nchi, kwa sababu wakati wewe unavunja sheria na polisi wanasimamia sheria, katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo nawasihi wananchi washirikiane na jeshi la polisi, wakae upande ule wa sheria na waachane na wahalifu na watu wote wanaochochea uvunjifu wa amani.
Amesema katika hali ya kushangaza, baada ya tukio hilo kuna baadhi ya watu waliandika mitandaoni kubeza na kukejeli mazoezi ya kawaida ya jeshi la polisi, na wengine waliandika ujumbe wa kushabikia tukio hilo la kuuawa kwa askari polisi, huku wengine wakidiriki kuandika ujumbe unaosema endapo watapigwa na polisi Septemba 1 mwaka huu, basi viongozi wa jeshi hilo wawaondoe askari wanaoishi uraiani na kuwarudisha kambini.
Kwa sababu hiyo basi ya kutumika mikutano ya ndani kwa kuhamasisha watu kuvunja sheria za nchi na kupambana na askari, kuanzia leo jeshi la polisi linapiga marufuku mikutano ya ndani pia.
Aliongeza kuwa jeshi la polisi limejipanga vyema kukabiliana na matukio yote ya uvunjifu wa amani nchini. Kutoka Dar es Salaam, Wanjela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.